Kwanza kabisa hii taarifa ambayo imepeanwa na NTA ni utafiti ambao ulifanywa mwaka jana. Waliangalia miradi 39 na katika ile ripoti yao kuna miradi ambayo wakati walikuwa wanafanya utafiti ilikuwa bado ingali inatekelezwa, na miradi hii mingine imekamilika. In fact, ile ambayo ilikuwa inatekelezwa wakati huo imekamilika yote. Kwa mfano, kwa ripoti yao walikuwa wameelezea kwamba Tiwi, soko la Tiwi bado linaendelea kutekelezwa na soko sasa imefunguliwa inaendelea. Hii miradi miwili ambayo waliona kulikuwa na hitilafu mwaka jana mwezi wa 9, hatua tayari zilichukuliwa mapema. Yule mkandarasi alisimamishwa na pia wahandisi wakaweza kuandikia barua wafanye marekebisho. Kwa hivyo mbali na taarifa zile zilipeanwa zamani kwamba kuna pesa ilipotea, hakuna pesa ambayo imepotea kama vile Bwana Martin alivyowahakikishia. Na zoezi hili la kuangalia utekelezaji wa miradi si zoezi la shirika tu ya NTA, inahusu mwananchi yeyote kuweza kuangalia vile miradi inavyotekelezwa, kuweza kuangalia vile wale makandarasi wanavyofanya kazi, na ndio maana huwa saa zote tunapozindua mradi tunawahimiza wananchi waweze kuangalia. Kwa hivyo hii miradi miwili ya Bang'a na hospitali ya Msambweni, japo tunalizungumzia sasa, lakini hatua mwafaka zilichukuliwa mapema ili kukabiliana na zile kasoro za kiufundi ambazo zilikuwa zimetajwa mbeleni. Na jambo la pili ni kwamba hata kama imetajwa kwa bajeti yote, lakini kawaida tunalipa kulingana na vile kazi imefanywa. Tunalipa kwa kukagua ile hatua ambayo contractor amefikia ndio alipwe. Kwa hivyo ukiona mradi iko na budget ya milioni 10 kwa mfano na bado inatekelezwa ama iko na kasoro, haimaanishi kwamba county itakuwa imelipa milioni 10. Tunalipa kulingana na vile viwango vya kazi ambayo imeridhisha. Kwa hivyo ile observation ambayo NTA walifanya mwaka jana mwezi wa 9, nilikuwa tunaomba kuwahakikishia wananchi wa Kwale kwamba hatua zilichukuliwa kusimamisha mkandarasi, na ni vile hawa ripoti yao inajumuisha kaunti nyingi. Kwa hivyo utaona hivi sasa ripoti yao inasema mradi haujakamilika na ilifunguliwa zamani, kwa sababu wao wanazungumzia maneno ya mwaka jana mwezi wa 9. Kwa hivyo tu nilitaka kuweka hiyo wazi ijulikane kwamba hakuna kasoro hizo ambayo wengine wamekuwa wakipigia debe ya kisiasa kusema milioni 22 imepotea. Kuna pesa imepotea. Na kama kuna mtu ambaye anataka kujua zaidi mambo ya usimamizi wa fedha, nimeambia waziri wa fedha na timu yake waweke vitabu wazi, kwa sababu sisi tunafanya kazi katika njia ambayo hatutaki kitu ya kuficha mtu yoyote. Mahali ambapo kuna mradi wa umma, kuna pesa za umma, tungependa kuhakikishia ofisi zetu ziko wazi ili kila mtu aweze kuona na kuhakikisha yale ambayo anataka kuhakikisha. Haya, asante sana.
Asante sana.
Haya.